Uone kama Mungu anavyotaka uone. Nakwambia kijana wa leo, hizi zamani tulizo nazo ni zama zinazoharibika. Mungu anatafuta watumishi watakao katika nafasi ambazo ameziandaa kwa ajili ya kukomboa wengine. Si kweli? Ushaisoma hii Isaya 59? Ona Isaya. Isaya 59. Yaani itafute Isaya 59, nafikiri kama sio 59 ni 57 basi. 57. 57 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipo inuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kumbe Mungu kuna mahali anakaa. Haijalishi ni kijana, haijalishi ni baba, haijalishi ni mtoto, moyo wako wa unyenyekevu unakupa kukaa karibu na Mungu hapo. Lakini tukikaa hapo, kuna kitu atakifanya kwenye familia kupitia wewe, kuna kitu atakifanya kwenye familia kupitia wewe, kuna kitu atakifanya kwenye jamii, kuna kitu atakifanya kwenye hiyo shule unayosoma, kuna kitu atakifanya kwenye taifa kupitia wewe. Anasema ili kuzifufua. Sasa hivi roho za mabinti zinakufa, na sisi tunaojiita Wakristo tunaiga hivyo hivyo, tunaiga. Tunaiga dada. Wakati mwingine unamtafuta aliyeokoka na ambaye hajaokoka humpati. Anayejiita Mkristo na mpagani humpati. Unamtafuta kijana wa duniani na kijana mtumishi wa Mungu. Yesu sifikia anaitaga wazee. Anawaitaga akiwaga vijana mpaka wanazeeka. Wazee wa nini? Wameshaambiwa walale waone maono. Mzee hawezi kupanda milima eti vifundo vinauma vya magoti. Si ndio? Wewe angalia Mungu aliyokuwa anawaita, anawaita wakiwa vijana wenye nguvu. Leo nguvu ya kanisa inaliwa. Hivi nyinyi hamjaona eh? Kuna mavitu yako kwenye makanisa jamani kuhusu wasichana mpaka unaweza ukasema afadhali niende sijui kanisa gani iko ndio wanaonekana watakatifu. Lakini kuna makanisa mengine unasema, unasema tuko rohoni, lakini kwa ukweli macho yamekufa. Tunatamaniana tu. Mitamaa imejaa, mapepo ya ngono ndio yamu yamezagaa, mapepo mahaba. Si kweli? Bisheni. Watu wanapeana mimba makanisani. Afu kimekuwa kitu cha kawaida. Sasa hivi tunafanya mikicheni party watu wajawazito. Wamepeana mimba saa ngapi kwenye uchumba? Na wavulana nyinyi kwa ukweli Mungu awaponye. Haya mambo nataka kutest, una test nini? Eh? Sema eti ngoja tutest nisije nikafungiwa mbuzi kwenye gunia. Utatesti wangapi mama? Alafu kisha testi ukakuta kichungu unakitupa, dhambi. Na nyinyi mnakubali kutestiwa, nyinyi mna ladha eh? Kwamba kuna testiwa ili nikolezwe chumvi ama? Eti mwingine akaniambia mama hawakubali. Wavulana sasa hivi hata hawakubali. Mwingine akaniambia mama Victor nimechumbiwa na mtu ambaye hajaokoka. Akaniambia hayo hayo nimegoma. Nikachumbiwa na mwingine nimegoma, huyu ni watatu. Nikaangukia kwa mtu aliyeokoka. Amesema siwezi kwenda kusoma bila kutesti. Ameokoka. Amempa shida msichana mpaka anapata kizunguzungu. Sasa mama sasa nafanyaje? Kuna wapi? Kanisani au dunia wapi sasa? Wapi? Wewe usimwambie mtu mambo haya. Tufanye kisirisiri, kisirisiri. Tunatubu, tunatubu. Macho yako yanapofuka kama ya Samson. Delila alipofusha macho. Unaona nini? Unaona nini kanisani kwako? Unaona nini shuleni? Punda hakuzidi kuongea. Punda hakuzidi. Mpaka Mungu amfunue macho punda. Yule unayemdharau ndio atakukosoa, huyo huyo unayemdharau huyo huyo ndio atakukosoa na uovu wako. Yule unayemuona hafai anakwambia mwanangu usifanye hiki. Kuna saa Mungu atakufungua macho. Sasa kumbe anachoniambia ni cha kweli. Unaweza ukawa unasema, Mama Victor unatuambia sasa dunia yenyewe ndio imeshafika hivi. Nakwambia hivi, malaika atatembea mbele yako atakupinga mara tatu. Kuna wengine mnafanya vitu haviendi, angalia, je, Mungu kakiruhusu? Mungu amekuruhusu hicho unachokifanya, hicho unachokipokea, hicho ulicho nacho ambacho kinakutesa, amekuruhusu. Si ndio? Hapo wasichana wangapi mna maumivu? Formula ya kuumiza, kuumizwa huumiza. Mtu aliyeumizwa huumiza. Hata ukimwambia unaniumiza, kwa hiyo kama nakuumiza. Yaani yeye alishaumiza mpaka na wewe dada unavyonitenda sio sawa. Wewe unataka nikutendeje? Yaani hata macho ya mtu aliyeumizwa huwa yanaonekana. Umeona? Huyu Balaamu, huyu tukirudi kwa Balaamu, ona Mungu ana nafasi ya kumuuliza ya kwanza, hawa watu uliokaa nao, kwa nini umekaa nao? Ni watu gani hawa? Nataka nikwambie kijana, imefika wakati sio kampani yoyote, vijana wowote, wasichana wowote wanaweza kuwa marafiki. Sio mahali popote ni pa kukaa, sio mahali popote ni pa kwenda. Ujiulize mara mbili kwamba ninapoenda mahali pale ninaenda kuona, ninaenda kuona nini? Mungu atumie macho yako ya nyama, uombe Mungu akupe macho ya rohoni, uombe Mungu akupe macho ya hisia na mtazamo wako usife, maono yako yasife. Wangapi wamepoteza maono? Wangapi umepoteza mwelekeo leo? Kuna mwingine anaweza kawa na mafanikio, lakini hayo hata mafanikio, si ndio, ulionayo huna raha nayo kwa sababu umeumizwa. Kweli nawaambia vijana, sasa hivi kila mtu anajiamulia anachotaka kufanya, anajiamulia lolote litakalokuja kichwani, twende. Ndio hivyo kweli, wasichana wacha Mungu kweli. Ni wasichana wangapi leo ambaye ana muda na Mungu kwamba huu ni wakati umefika, sitaona yale maovu tena, natafuta Mungu ili aweze kusema nami. Huenda akaniambia wewe Beti, wewe unaona nini? Huenda akaniambia Samson, unaona nini sasa? Mwambie ninaona kabisa kabisa vijana wanaangamia. Nani anayeona vijana wanaangamia? Kama sio nawe kuiga hizo fasheni. Fasheni sio mbaya, si lazima tupendeze, lakini iga vilivyo vyema, si kweli? Iga vilivyo vyema. Kila nyakati kuna vyema na viovu, sawa? Angalia macho ya rohoni, Mungu akuonyeshe hichi hapa ni chema, hiki ni kiovu, weka kando, ondoka na chema, ondoka na chema, ondoka na chema. Hata mkiwa mnazungumza, mazungumzo yale yanawapeleka wapi? Hapo mlipokaa hapo, yale maongezi, wale wawili wa Emau waliokuwa wanaenda kijiji cha Emau, katikati ya njia wako wanajiuliza, kitabu cha Luka ule mlango wa mwisho, kitabu cha Luka, wako wanajiuliza, kweli wamemuua Masihi, mtu tuliyemtegemea huyu alikuwa hapo kweli, angekuwepo ndio ilikuwa kabisa kabisa kimbilio na mtazamo wetu ulikuwa kwa huyu mfalme, leo wamemuua Masihi, si afadhali tujiondokee? Wanaondoka kijijini wakawaacha wanafunzi wamejifungia. Wamepoteza maono, wamepoteza ile ladha ya wokovu, wameipoteza. Wanaamua kurudi kuwa wakulima kuliko kumtumikia Mungu. Katikati ya safari yao Yesu akawatokea, wakawa wamuoni, bado macho yamefanya nini? Yamefungwa. Hivi ushawahi kujifikiria mkiwa wawili mnaongea, Yesu anakuwepo? Muulize mwenzako, hivi mnayoongeaga mnajuaga Yesu huwa anarekodi? Muulize, uliza, mbona leo mtaulizana? Mazungumzo yako yote tangu utoto yako recorded kama hujui. Yote unayojisemeshaga hayo, mambo mengine bwana, utayakuta. Au hamjui kama Seviamo Methali sana sema pumzi ni taa ya Bwana, si ndio? Upeleleza mambo yote yaliyoko moyoni, alafu eti inapeleka kwenye kiti cha pumue, pumua. Yameenda. Eti kwa kadri unavyopumua taarifa inajisoma mbele za kiti cha enzi. Ningempata mvulana leo, ningejisikia vizuri. Shwa shwa, yamejichora. Leo va vijana sijui Kuwaje mi hivi sijui wamekuwaje. Utafikiri kuna mtu kawachoma sindano pepo la ngono, yani linatembea na pepo la ulevi na madawa ya kulevya. Tumepoteza nguvu kazi ya vijana wengi humu mtaani. Alafu mnasema eti wasichana wengi kuliko wavulana waolewe. Waoe wapi? Waume zao wamekaa kwenye manani madangulo hayo. Hivi mjaona vijana wengi wenye nguvu wako tu hapo hadi wamepoteza mwelekeo ya kutembea. Yani wanaenda tu. Ngoja ataanguka hapa. Kumbe ndio anaenda hivyo, haanguki lakini anaenda. Ni nani? Nishaga wauliza hata kipindi kilichopita, nani anayemtamani mume anayedondoka udenda? Akuoe masala ya. Ni nani ambaye msichana wa leo amesema ninayo nafasi katika ulimwengu wa roho? Ninaona vijana wengi wanakasirika, wanaathirika na wamebeba watoto kwenye viuno vyao. Haijalishi ni walevi, haijalishi wanavuta bangi, lakini wamebeba watoto, wamebeba watumishi kwenye viuno vyao. Mungu unipe nafasi katika ulimwengu wa roho niweze kuomba, niweze kuomba. Huenda hawa vijana Mungu akawaokoa na akawafanya watumishi. Ni nani? Tunawasema tu, mivulana mingine nayo haielewekagi hata. Kumbe na mume wako ndio yumo humo humo. Utaganda we unaganda, wote wanakupita kama wakuoni. Huenda ungewaombea Mungu angekuchagulia ndi saa mmoja afu anakusogezea. Haleluya. Na wavulana nao unawakuta. Yani mtu wa hivi hata nipewe bure. Yani wa hivi hata nipewe bure, yani usioi. Alafu niongezee na bilioni, alafu niambiwe chukua huyu, sichukui. Kwa hiyo kujivuna kwako Mungu kumeandikwa. Unaijua nafasi yako. Unaanza kumsema yule, subiri unayemleta sasa kichomi. Utasemaga siku moja hili ningelioa lile aliyekuwa nalala pale kwenye majalala kuliko huyu niliyemuoa ambaye nilikuwa naona ananifaa. Au hamjasikia ndoa zinavyounguruma? Lakini kama kijana ungesimama mbele za Mungu, ukasimama kama Yeremia, maana alisema nimekuweka kwenye nafasi. Ubomoe ni mambo unayobomoa katika maombi. Alafu unapanda ambayo Mungu ayatende. Unamwambia Mungu, hapa nasimamisha kwenye huu mtaa, nasimamisha A B C D. Ninapanda A B C D. Sitaki uchangudoa kwenye hichi kijiwe. Kila ukipita unakaa, kila ukipita unakaa, unaacha hapo maneno matano. Kila ukipita unakaa, na wenyewe wanakuona na wewe kama si unawatafuta nini, unaweka maneno matano. Uone baada ya mwaka kama utakikuta kile kijiwe. Ni nani anafanya kijana wa leo? Ukiwaangalia wasichana unawabinulia macho, tena unatema na mate pembeni. Laiti angepatikana mtu anaitwa Yeremia. Yeremia anasemaje? Nitatoka niende katika kibanda cha Salem, labda nijitenge na watu, macho yangu yabubujike machozi, alafu niangalie nini atakalolitenda Bwana katika binti za Yerusalemu. Kijana kama wewe wanawalilia mabinti za Yerusalemu. Wewe upo tu na wabedua, alafu nasikia eti Mungu akupe mke mwema, thubutu. Na wale walizaliwa walibebwa miezi 9, mama shetani tu kachezea. Mama yake hawezi kuomba, mama yake naye kapigwa piu, kipofu. Kipofu kiroho, kipofu kimwili, na baba naye, yani wote vipofu, vipofu, vipofu. Sasa na wewe ambaye unailisikia neno, una nini cha ziada? Mwambie Bwana Yesu, tangu leo mimi naanza cha ziada, nipe cha ziada, nipe cha ziada kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya kizazi hiki ninachokiona, kwa ajili ya ubinti wangu na kwa ajili ya ubinti wa watu wengine, kwa ajili ya kijana wa ujana wangu na kwa ajili ya vijana wengine wanaopotea. Huenda siku ambapo Mungu atakapokuita, utakaposimama namna ile kwenye kiti cha enzi, alafu Bwana atatoa hesabu, utakuwa na sababu ya kusimama kwa ujasiri mbele za Mungu aliye hai. Haleluya! Sema maneno matatu kwa mtu anayepotea, hata usiwe mhubiri mkubwa, maneno matatu tu yanarekodiwa kabisa. Usichangie uovu. Katika Zaburi 1 Biblia inasemaje? Heri asiyeenda katika baraza la wenye mizaha, ana heri. Anasema miguu yake haikimbilii kwenye upotovu, haikimbii. Lakini leo mama, leo tunavyoongea leo, oh, nyinyi angalieni tu mama. Mtu mnamnyang'anyana, Mvulana mnamnyang'anyana wasichana wanne, mnamtamla mguu, huyu anachukua mkono mguu. Sasa hata yeye. Inatushusha thamani wa dada eti. Asili yetu sisi ni kutafutwa. Yaani mtu anitafute. Yaani ningekuwa narudi ujana mimi ningejilingisha. Lakini wakati umepita. Lakini nilivyokuwa kijana mimi sikuwa haya. Yaani mtu ajipange kweli. Na nilikuwa sina kiburi. Ila mtu akifa namwangalia. Huku nikiinama hivi chini, ajui hapa na hesabu ngapi. Nikitimua hanioni. Nilikuwa sijui kuongea mwenzenu. Nilikuwa sijui kuongea. Alafu najifikia hivi, huyu ananipenda wapi? Ananipenda wapi? We Sela, njoo basi. Hi? Alafu mimi nimekulia Mwanza mjini. Nishaka washuhudia wasichana ni kwamba 15 wa chumba. Live, yani wakuja kwa baba, kwa shangazi, acha wa kunitongoza bila kufika 50. Kwani kilikuwa ni kitu cha kujivunia? Si walikuwa wanaona? Si unaona kitu kizuri eh? Macho yao yanaona. Wavulana asili yao hawa wanapendaga sijui nini. Mimi hata sijuagi sijui wanapendaga nini. Lakini macho yao yanaona. Mwingine anasema anapenda miguu minene. Mwingine anakuambia napenda titi nene titi. Mwingine anakuambia napenda bichwa, yaani mimi mwanamke mwenye ile bichwa. Sasa ukiwa na kakichwa kadogo mwenzako anapenda, sijui utafanyaje, uende wakupulize Muhimbili ki hi uwe puto. Kila mtu ana upenzi, sio dhambi kusema mbele za Mungu. Biblia inasema nini? Ombeni lolote nami, lakini mapenzi ya Mungu bado yanabaki kuwa pale. Na wadada nao, nataka mweupe handsome, nataka mweusi wa hivi, sijui wa hivi ya wapi. Wadada hao nao ukiwasikiliza wana vimambo hawa. Ndio maana unaonaga mtu akikuchumbia na kuuliza, ulikuwa mimi ni hitaji la moyo wako? Wewe unafikiri unampataje? Kwa Bwana. Kwa Bwana. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaujua moyo wako, anaujua. Akamwambia Yeremia, kabla sijakuweka tumboni nalikutakasa, sio? Na anakuambia kabla hujaingia kwenye tumbo nalikujua. Hebu mwambie, wewe unajuliwa na Bwana. Mwambie mwenzi, una uhakika kweli Mungu anakujua? Mwambie hivi, mbona unafanya hayo unayoyafanya? Tubaki nayo humo rohoni, sio? Anayo mama, anayo mchezo. Lakini umefika wakati ambao tuinuke, tuangalie nyakati hizi tunazama au tunainuka. Nyakati hizi unaenda nazo, kuna nyakati hizi zinaenda na wasichana wengi tu, wengi tu. Kuna hizi tulizonazo hizi nyakati. Kuna wengine wanaenda na ukimwi zinawabeba. Kuna wengine wanaenda wanazaa ovyo, zimekubeba nyakati hizi. Kuna mwingine anaenda ameacha, umekata tamaa, umejifia hapo, umekufa kiroho, huoni mbele, network zote zimekata. Nyakati hizi una saa na una sababu ya kumwambia Mungu kama alivyosema yule Habakuki, ule mlango wa pili anasemaje? Nitasimama katika zamu yangu nami nitaangalia lile Bwana atakalo nitendea. Zamu yako unaijua binti, zamu yako unaijua kijana wa kiume. Wewe una zamu ipi? Au unaenda tu madamu ke? Unajua kuna watu wanaishi leo kama jana eh? Kuna watu wanaishi, usiishi hivyo. Kila kukicha jifunze kumwambia Mungu, macho yangu yaone kila unachotaka nione. Si kweli? Mwambie Mungu, anasikia. Leo kama ungeona usingeumizwa. Nawaambia kweli. Kama ungeona usingeumia, kama ungeona usingeumizwa au usingeumiza. Kuna wengine ni mahodari wa kuumiza, utafikiri wanapata cheti. Yaani akikuhesabia wasichana aliyoumiza au wavulana aliyoumiza, ana certificate.
Alafu kuna wengine mmeganda tu, hamjijui, kupenda hampendi. Siku zinaenda, haujielewi utaolewaga, hautaolewa. Yaani wewe nyakati zote za kwako na za hapa vyote sawa tu. Uolewe sawa, usiolewe sawa. Sasa wewe mtu aje? Uoe sawa, usioe sawa, mpaka mtu unafikisha miaka 40 hujaoa, unategemea nini? Sasa huyo mjukuu atakuita nani? Mtoto atakuita babu. Jamani niwaambie kweli, ujana unaishiaga miaka 35, si ndio? Ukivuka 35 jamani tukuombee kweli. Usije kama kuna kitu kinarithi. Uenda kwenu huko hawauagi mapema. Jamani mtoto wa ujanani mtamu. Si mnamuona binti yangu Joy hapa? Binti yangu wa pili. Lakini nikitembea naye mahali pengi wanafikiri mdogo wangu. Si kweli? Lakini ni wa pili. Na wa kwanza na miaka 29. Basi najidani za ujanani nina shida mie. Watatu watatu. Huyo hapo wanne. Hebu simama. Wanne huyo hapo. Wa mwisho yuko wapi? Huyo hapo. Vitoto vyangu navipendaje asubuhi na vinavibusu, vinanibusu na vyenyewe. Wewe unawazaje? Wadada muombe, sio? Muombe katika roho. Hapana jipeleka dada. Usipoteze maono yako. Usipoteze mtazamo ulio nao. Usipoteze kupenda kwako. Sikiliza, ukiumizwa ukaumizwa ukaumizwa, unapoteza ladha ya mtu wa kweli atakaye kuja. Tutaenda kumwabudu Mungu sana. Leo tutamuomba Mungu macho yetu yaone, si kweli? Si mnakumbuka hata Christina Shusho ameimba huo wimbo? Nipe macho nione, macho nione sawa sawa. Kuna wengine wanaona lakini wanaona mavitu mawili mawili, si ndio? Kuna wengine wanafanya nini? Lakini wanaona vitu, yani hana hata uchaguzi achague nini, hajui. Hebu tupe pambio mnalolisikia moyoni kuimba ambalo litaleta uwepo wa Mungu kati vijana tunajiandaa kwenda mbele za Mungu. Sikia, nyinyi ni nguvu ya wazazi, ni nguvu ya taifa, ni nguvu ya jamii. Mwambie Mungu, mimi ndio sababu ya kuleta mabadiliko katika mahali panapoharibika. Mwambie Mungu, ninaomba unionyeshe nafasi yangu mimi kama mimi, alafu na mimi niweze kusimama sawa sawa. Katika hiyo nafasi yako ndipo pana mafanikio, si kweli? Hiyo nafasi yako iliyopo katika ulimwengu wa roho, hiyo ndio inayokupa mafanikio kiroho hadi kimwili. Nafasi yako ambayo Mungu amekuweka. Ukichezea nafasi ya mwingine, utatumia nguvu nyingi lakini faida kidogo. Au hamjui madhara yake. Ukichezea nafasi sio yako, unakuwa kama reserve. Unakuwa kama reserve. Masiku zote unakalishwa kwenye nini? Kwenye benchi. Mpaka huyo aumie au achoke. Ndio unafanya nini? Sasa na